Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, sipo peke yangu, nipo na Helena Steven. Karibuni sana jamani kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu ambacho kinakujeni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Mada ya leo inahusu baadhi ya wasichana. Unakuta msichana anaenda kumuomba ushauri msichana mwenzake, bwana, mimi naolewa. Naelewa Helena, utasikia yani anatoka kabisa nyumbani na waitu anaenda kumwambia mwanamke, labda mwanamke mwenzake au msichana mwenzake, bwana, mimi naolewa, au mimi naletewa barua, shoga yangu niambie unanishauri nini? Hivyo kwa akili yako utapata ushauri gani kwa huyo mtu unayemfuata ndio kuomba ushauri kama huo? Yaani mimi unanifuata unakuja kuniomba ushauri kama huo, sijawahi kutolewa barua hata bahati mbaya kwamba ilikuwa sio nyumba hii jamani, ni nyumba ile. Unakuja kuniomba ushauri, wewe unaletewa barua, au umepata mchumba, au mimi nataka kuolewa. Kuna vitu vingine sio vya kuomba na ushauri. Vitu vingine jamani, utakuwa utumia akili yako wewe mwenyewe, kwa sababu utavyokuja kumwomba ushauri mtu kama huyo, nadhani majibu yake yatakuwa rahisi tu. Huyo mwanaume shoga yangu umemchunguza? Shoga yangu siku hizi usikurupuke ukaolewa tu. He, wanaume siku hizi hawaeleweki.
Na bora basi hata umpate huyo anakuambia hivyo. Kuna ile ukishamwambia tu moja kwa moja, shoga yangu kuolewa kumepitwa na wakati. Anakwambia hivyo kabisa. Basi wewe unachoka kuolewa kupitwa na wakati wapi na wapi? Shoga yangu kuolewa kupitwa na wakati, utaenda kujizeesha bure shoga yangu. Hapo ulipo bado msichana mdogo, utaenda kujizeesha.
Kuolewa kuna kupitwa na wakati.
Ndio hapo sasa yeye anakwambia kuolewa kupitwa na wakati. Yeye kama anavyosema, hata barua bahati mbaya kwake hamna, phone anakuomba ushauri, sio unataka kuolewa kweli?
Sasa kuna vitu vingine vya kuomba ushauri jamani, tuangalieni. Mtu akwenda kumuomba ushauri, ni afadhali ukamuombe ushauri mtu ambaye labda ipo kwenye ndoa yake.
Eh.
Bwana, labda kama ni mama mtu mzima umemzoea, bwana mama yangu, bwana mimi nataka kuolewa na mtu wangu bwana, kuna moja mbili tatu, ule mama anaweza akakushauri. Na nyinyi mnaokuja kuombwa ushauri jamani, kuweni wastaarabu kwa mashoga zenu, Kuweni wastaarabu basi kwa marafiki zenu. Rafiki yako anakuja vizuri, amekuheshimu, anakuja kukuomba ushauri, wewe unamkatisha tamaa fulu. Achana naye. Kwa mwanaume gani? Mtu mwenyewe akitembea kama anarudi nyuma, Kwanza hela hana.
Tena anamwambiaje? Utaenda tu kupata tabu bure shoga yangu. Utaenda kupata tabu pale alipo. Hela hana, utaenda kujizeesha huko ulipo. Bora hapa umekaa shoga yangu, mara tumepiga simu, tumeenda hapa tumetoka, ndio yale mambo ndio anayapenda.
Mapaka ya baa, paka wa baa.
Mapaka aba. Kila siku mara amepiga simu, mama ametoka shoga yangu, nisindikize sehemu fulani. Shoga yangu twende wapi? Yaani yule mtoko ndo anavyotaka. Kwa hiyo sasa wewe ukiangalia kama unaenda kama cha wake. Asa wewe cha utaka uolewe. Unafikiri atakupa ushauri uolewe?
Hawezi kupa ushauri uolewe.
Akati yake kimkoba chake kienda sehemu lazima aende na wewe. Leo hii unataka kuolewa, lazima atakwambia kuolewa kupitwa na wakati.
Sasa lakini Helena, kila unapomkatisha mwenzako tamaa hivyo, na yeye muda wake wa kuolewa mfanyaje? Umeshafika, mwache mwenzako aolewe. Na ndio maana mimi nikasemaje, muda mwingine sio kila kitu cha kuomba ushauri kwa mtu.
Kweli.
Unakuja kumwomba ushauri mtu kashavurugika na maisha yake, ndio anakushauri ujinga. Achana naye. Kwanza mwanaume mwenyewe anaonekana ana tabia za kiumalaya umalaya, wewe umezijuaje?
Ndio hapo. Tena afu mtu kama wewe basi anakuambia kuolewa si kuolewa kupitwa na wakati, kuolewa utaenda kujizeesha. Yeye kila siku anaoga makombe, anataka kuolewa.
Anasoma dua za kila aina.
Kila siku nakwambia ana vidawa dawa, nakwambia kwenye pochi yake anaoga dawa, nakwambia anaomba kuolewa tu pale alipo, hana chochote alichokiomba.
Ana dawa, ana vitunguli vidogo vidogo vile ambavyo havina mfano nakwambia. Kutwa anaomba dua apate mume tu, atakwenda kukaa siku mbili na muda mwingine sio kuolewa au kukaa naye tu.
Ana.
Na kuna watu wana riski sijui fupi, sijui zimeishia kati.
Tena watu kama hao kila siku ashinda njia panda kupasua nazi.
Unakuja kumshauri mwenzako kitu cha kipuuzi, achana naye. Mwache mtu aende. Halafu yakimshinda atajua yeye mwenyewe.
Mwenyewe atayaona.
Jamani, tuwe wastaarabu kwenye kuwashauri marafiki zetu.
Kweli. Alafu sasa Dasnati, kuna hao hao ambao waliolewa. Utakuta mwingine kaolewa, alafu anakuambiaje? Au yes kashaolewa, wewe unaanza mwenyewe anatamani kuolewa. Shoga yangu sikushauri. Kuolewa ndoa hivyo kopo, yani hivyo ndoa ilivyo mimi najionea. Sasa kama unajionea mbona uachiki?
Si ngumu kwako. Na mimi nataka kuolewa. Yeye anakwambia sikushauri. Kwa hiyo wewe usiolewe, ila yeye akae vile vile kwenye ndoa, ila wewe onekane yule hatajaolewa, yeye ana ndoa. Usimshauri hivyo mwenzako.
Jamani, ndio maana nakwambia wasichana kuwa na siri. Ukiwa umeona labda unataka kuolewa mpata mchumba, hebu mtafute mtu ambaye ameolewa jamani. Kamuombe ushauri. Mimi nakwambia kidogo itakuwa afadhali. Lakini shoga yangu kuja kunitafuta mimi mwenye riziki zangu hazieleweki, riziki zangu za kuungaunga nafunga funga kamba kila sehemu. Unakuja kuniambia swala barua ya bahati mbaya sijui maisha yangu yote. Bwana tu kuniambia sogea njoo kae hapa siku mbili tatu, ule ugali na mlenda sijawahi kumpata. Advertise inaanza maisha yangu yote. Leo hii unakuja kuniletea kwamba mimi nataka kuolewa wakati tulishazoea kuruka majoka mimi na wewe. Tunaruka majoka wote. Tunaenda kupanda nini juu ya meza. Tunapanda juu ya meza. Mimi napanda na nani juu ya meza? Hawezi kukushauri ushauri mzuri.
Tena sasa hawezi kushauri ushauri mzuri. Kwanza pale anafikiria, wewe ukishaolewa watu pembeni wataanza. Mwenzake kaolewa, yeye bado anahangaika. Umeona?
Ehe. Na hilo neno ndio linakeraga sana sasa hilo.
Mwenzake ehe, na yeye anakela. Kwa pale anaanza, huyu ni shampa ushauri kweli olewa, atabaki mwenyewe. Pale mtana ataanza, hapo kuna shoga yake huyo. Machizi mabaa, machizi shughuli, ndo anaanza kumsema.
Mwenzie kaolewa.
Ai, mwenzake kaolewa yeye bado ndo kile kitu yeye hataki, ndo anakushauri tu usiolewe shoga yangu, tuendelee kuruka viwanja.
Tuendelee kupanda juu ya meza, panda juu ya meza, wanapanda juu ya meza, mwisho wake mvunje meza za watu, na sio kuvunja meza ndio mvunjike hadi viuno.
Shughuli kila siku.
Shughuli kila siku. Shoga yangu, ukipata mume kukuoa hamna kumuomba ushauri shoga yako.
Tena kwanza
Yaani usisubutu kumuomba shoga yako eti mimi naomba ushauri, mimi nataka kuolewa sina kufanya nini. Shoga yangu kufa na tai yako shingoni.
bahati kwanza juhudi mara mbili. Yaani ukipata bahati ndio hapo hapo. Wewe kama unapata bahati ya kuolewa wewe olewa. Ila ushapata bahati unaanza, si uniomba ushauri na si uniomba ushauri nani, kuomba sana ushauri. Shoga yangu ndio wenyewe uolewe, alafu siku ambayo unataka wewe hiyo ndoa ndio wenyewe ishapita, bahati juhudi mara mbili.
Na unakuja unamwomba ushauri shoga kama huyo anataka kuvunjia nazi yeye mwenyewe. Tena anakwambia kabisa, nishakwambia usiolewe, si na nini, akitoka hapo ndo kwa mganga.
Tena alafu mtu kama
Hii ndoa mimi sitaki, utasema ndoa yeye na ndoka yeye.
alafu sasa mtu kama shoga kama huyo ukishaolewa utakuta simu akupigia, yani ndio anakununia, tu hadi unashangaa.
Mnakuwa kama mmegombana vile. Wakati kila mtu na maisha yake.
Tena mtu kama hata kwenye shughuli yako yenyewe aje.
Akanyagi anakuja kufanya nini sasa? Ushamtibua, atarukana nani viwanja? Kwa hiyo jamani, muangalie watu wa kuomba ushauri. Na wewe ukija kuomba ushauri na shoga yako, ili ushoga uwe mzuri, hebu mwache shoga yako naye akaangalie riziki yake mbele. Sio ustaarabu uanze kumwambia mwanaume mwenyewe aeleweki, mimi mwenzako nilishawahi kuwa na kwenye ndoa, sikukaa kama ukukaa wewe na balaa lako lozaliwa nalo. Usimwambukize kila mtu, mwache aende akamshinde na yeye atarudi. Huwezi kujua, anza kushangaa kaenda kakaa moja kwa moja mpaka anazeeka.
Kweli.
Sio lazima tushauriane ujinga kila siku kwa sababu eti wewe ni shoga, basi tulishazoeana kwamba mashoga tupendani, tuendelee hivyo hivyo. Sio ustaarabu jamani.
Tena sio staarabu kweli. Tena mwingine basi anaanza anamwambia, wewe mwenyewe unamuona mama fulani anapopata shida na ndoa yake kila siku anapigwa. Kila siku nini? Wanaume wapo tofauti. Yeye kampata kupiga, kuna mwingine atampata mwenye gubu.
Mwingine atampata kumkuna.
Ehe, mwingine atapata kumliwaza. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo usifananishe. Labda mwanaume fulani ukampata yule na yule mwenzako atampata yule yule. Hamna. Jamani wewe sio ustaarabu, wenye tabia kama hizi acheni nyinyi wasichana, acheni.
Sio tabia nzuri kwa sababu na ni kweli kama ulivyosema Lena, haimaanishi kwamba bwana wako akiwa hivyo na bwana wangu na mimi atakuwa hivyo. Haimaanishi mume wako akiwa hivyo na mume wangu awe hivyo hivyo. Wewe umepata mume wa hivyo. Kuna mwanaume mwingine unakuta analewa pombe aache hela kula nyumbani. Lakini kuna mwanaume mwingine anaenda kulewa anakisha nyumbani kuna kila kitu.
Kweli wa hivyo hapo.
Yaani anakisha kwamba nyumbani kwangu watoto wangu wanakula wanalala sehemu nzuri, anaenda baa anaenda kunywa. Halafu kuna huyu chizi mwenzangu huyu, yeye anaenda anakaa anakunywa, ajua watoto wamekula nini, ajua wamelala wapi, ajua hata shule wanaendaje. Kwa hiyo usio wewe umepata mwanaume wa hivyo ukaanza kumtisha na mwenzako kwamba wewe unaniona mimi, wewe umempata Ali, mimi nimempata Asumani.
Na kila mtu na riziki yake, kila mtu na nyota yake.
Ehe. Sasa kama nyota yako ndio mume ulompata ndio huyo.
Umeona?
Ndio maana naambia mwingieni mwe mnamwangalia sheka toto.
Ehe, kweli kila mtu na nyota yake.
Nyota yako wewe wanaume zako ndio wako hivyo. Na Elena kuna wengine la bahati mbaya akiachana nao wa kutokuacha hela ya kula anapata mpigaji. Akikosa kosa mpigaji anapata mwanaume mlala nje.
Mlala nje kwanza ushakutana na Snati, kuna wanaume unakutana na wanaume ndio wanajirudia rudia matatizo.
Yaani mpaka unashindwa yaani ukiacha mwenye tatizo unapata mwenye tatizo hili.
Ehe.
Ukisha yani hupati mwanaume yule ambaye yani hata sawa binadamu akamiliki, lakini unakuta ukiachana tabia mbaya unakuta tabia mbaya zaidi ya tabia mbaya, tabia mbaya zaidi ya tabia mbaya, zinapandikizana tu.
Tena wanasema afadhali alotoka. Wanasema afadhali alotoka. Wenyewe wanasema hivi, hujui bora kilichotoka kuliko kinachokuja. Sasa kinachokuja ndo hatari, bora hata kilichotoka.
Yani bora kilichotoka kilikuwa, alafu likija na kuja bomu, tena bomu lenyewe la kutisha.
Yaani kija linakuja bomu hilo mpaka bado kwenda mbele urudi tena huku nyuma.
Unabaki una haha. Kwa hiyo jamani, Elena, kabla tujafunga kipindi chetu, hebu waambie hawa wadada ambao wanapenda kuwashauri wenzao ujinga. Shoga yako anapokuja kukuomba ushauri, hebu mshauri ushauri mzuri, hata kama anataka kuolewa, amepata biashara, usimkatishe tamaa.
Ushauri wangu kwa wadada ambao wanapenda kuwakatisha wenzao tamaa, kusema kweli sio ustaarabu. Wewe mwenzako kaja kukuambia tena ndo itabidi ufurahi, mwambie shoga yangu tena ndo vizuri na sale nitakata. Sio unamkatisha mwenzio tamaa, mwache akajionee mwenyewe. Unapomkatisha tamaa vile sio tabia nzuri, sio ustaarabu. Mwache akajione mwenyewe, uko anapoenda atajua mwenyewe atapambanaje. So wewe tu huku unaanza, shoga yangu usiende, sio hivi ili mradi kwa sababu wote machizi mabaya, chizi mashuhuri. Sio ustaarabu jamani, mwache mwenzako naye akajionee, yeye anataka ndoa, mwache akajionee. Hivyo ndio ushauri wangu.
Mwanaume uliompata wewe sio ninayeenda kuolewa naye mimi, hawafanani. Wewe akitoka chizi anaingia chizi. Sasa niache na mimi nende nikapambane na hali yangu. So unaanza kumkatisha mwenzako tamaa, oh, huyo mwanaume anataka kukuoa, kwanza jana yenyewe nimekutana naye baa, mimi hainihusu. Wewe bado unaenda kuchukua nini? Sina maana ndo zenu. Mwache mtu akaolewe, mwache mtu akaishi na mtu wake ambaye anamtaka. Yakimkuta ya kumkuta, ye mwenyewe ndo atajua anafanyaje. Lakini sio wewe utoke hapo umkatishe mwenzako tamaa. Hiyo sio tabia nzuri na wala sio ustaarabu. Hiyo roho sio roho nzuri. Mshauri shoga yako. Bwana shoga yangu umepata mume, umepata bwana utakwenda kuishi naye. Hebu shoga yangu kafanyeje? Kajaribu maisha. Lakini hapana mwenzangu, kwa mwanaume yule kiuno kasi simizi, wewe kiuno chako simizi kinakuhusu nini? Mwanaume amekaa na kwambia mgongo kama meza kuchezea kama unataka wewe meza hiyo anakuchezea nini? Sio ustaarabu. Mwache mtu akapambane na maisha yake. Yakimshinda atarudi yeye mwenyewe. Na nyinyi mnaoomba ushauri nyie, nenda kuomba ushauri, muangalie mtu akumuomba ushauri. So kila sehemu atakao uende ukaomba ushauri. Kuna sehemu nyingine hapaombeki ushauri, utaenda kuomba nani kula. Jamani, tunafunga kipindi chetu panapo majaliwa mpaka kesho. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven wa elimu.